J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, mtazamaji wa J&R Mtita, tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukiweza kuzungumza na wadau wa soka kuelekea kwenye mchezo wa leo Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rivers United. Ukumbukwe huu ni mchezo wa pili robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hapa niko na mwana Simba, tunafahamu kabisa ni shughuli ya Yanga, lakini naye ameweza kujitokeza akiwa na uzi wake wa kimataifa ambayo imeandikwa Visit Tanzania. Kaka, habari za saizi?
Nzuri kiongozi.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Gapi.
Tumeona sasa umeweza kufika mapema katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu leo ni sherehe, ni siku ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rivers United. Wewe mapema kabisa, kitu gani ambacho kimekunasibu kuweza kufika kuwatazama watani wako?
Mimi nimekuja kuwatazama, hawa ni vijana wetu. Kwa hiyo nimekuja kuwatazama, wanaliwakilisha taifa. Nami ninashukuru wanachokifanya. Mimi nimetoka mji wa Majimoto Mpanda, na pesa nimechangiwa na Mama Minza, akasema nenda kashabikie timu hii, anaipenda sana timu ya Yanga. Ndio kanifanya nifike hapa. Kasema nenda kaione Yanga nayo ipenda. Kwa hata mimi Yanga nawapenda kama wadogo zetu. Asante.
Unawapenda Yanga au umeshawishika na mtu mwingine kuipenda Yanga?
Yanga mimi naipenda kwa sababu inatushawishi hata ki mpira, wachezaji na kwa ujumla inawakilisha taifa. Nimekuja kuiwakilisha nami kijiji changu ambako nimetoka, ili wajue tunapenda Yanga na tunapenda mpira na tunawapenda wachezaji wa Yanga kama wanavyotuwakilisha,
Sasa kwa nini leo hujavaa jezi ya Yanga, umevaa jezi ya Simba?
ili ijulikane mimi ni wa Simba. Maana nikivaa Yanga siwezi kujulikana kama ni wa Simba.
Kwa wewe ni wa Simba lakini umekuja kuisupport Young Africans watani wako.
Amen.
Sasa tumeona nyie, kwanza tuzungumze, nyie mmeweza kutolewa katika klabu bingwa barani Afrika kwa penalty 4-3. Unadhani mchezo wa juzi kuweza kupoteza, wapi mlifeli?
Ule mchezo hatukufeli kwa kuwa wamecheza wachezaji wakafika hata mwisho, hata wenzetu waliokomea kwenye goli moja, nasi tukawa na goli moja. Ile penalty ni mtu mwingine anavyokuwa na wingi wa kuwaza nifanye nini. Anyway, Chama na Kapombe haikuwa riziki, lakini mchezo ulionekana. Na hata wao waliposhinda, angalia jinsi walivyohamaki, kwa maana kwamba walikuwa wanajua hawawezi kuchukua. Kwa haikuwa bahati yetu. Hatuwezi kuwasema wachezaji, hatuwezi kuisema Simba. Hata wao wa Yanga wanajua haikuwa riziki. Kama vile leo napenda Yanga ishinde, lakini aliyoko uwanjani si riziki. Lakini tuombe Mungu washinde, ndio maana niko kwa ajili ya kuiombea ili iweze kushinda Yanga.
Sawa, baada ya kuweza kutolewa kwenye klabu bingwa msimu huu, msimu ujao tayari nyie tiketi mnayo kwa sababu mnashika nafasi ya pili, lakini bado mpo kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo msimu ujao mpo tena kwenye klabu bingwa. Tunafahamu kabisa kwamba nchi yetu inapeleka timu nne katika mashindano ya kimataifa. Unadhani sasa nini kifanyike ili hizi hatua za robo finali tusiwe tunazungumza, tuzungumze nusu finali na mpaka finali yenyewe?
Naamini tutafika kwa sababu hatua tuliyoifikia, mapungufu yaliyofanyika kocha ameyaona na Simba kwa ujumla tumeyaona. Kwa mahala tulipofika ni mahala ambapo patarekebishwa na tutavuka hiyo hali. Tutafika bingwa na tutachukua ubingwa. Maana kuna marekebisho tu yanayofanyika. Kumbuka mwanzo Simba tulikuwa tufiki hapo, hata timu tuliyoitoa ndo inayoshikilia kombe. Na hao walikuwa wanajua kabisa hawawezi kutoboa, lakini anyway kwa sababu imetokea hivyo, tunajua tuna hatua nzuri. Na kujipanga kwetu tutabadilisha kila mifumo iliyoko, na wachezaji wetu naamini wamekomaa kwa hatua walioifikia.
Kuna baadhi ya watu ambao kuna taarifa zinasemekana huenda kuna moja kuna mengine, kuna wachezaji wa Simba wanadai stahiki zao, ndio maana ikapelekea mpaka nyewe kutolewa katika mashindano ya kimataifa.
Hapana, kitu kinapoonekana mtu kama umeshindwa, mambo mengi yanaibuka. Muda mwingine hata wachezaji hawazungumzi hayo, lakini tu ni baadhi mtu fulani anayakoleza ili kuonekana kama anaongea kitu kina maana, lakini si hivyo. Mbona mimi najua ni mwana Simba, lakini nimekuja juu ya Yanga, lakini watu wengi wanaibonda Yanga, Lakini najua wanapambana vizuri, ndio maana nimekuja na ndio nimekuja kwenye mlango nikiwa na amani kwamba wanakuja kuwashabikia na naombea washinde.
Sawa, leo naombea washinde goli ngapi Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi leo naombea washinde goli 4 ili wa historia kwao na nchi yetu iweze kupendeza na iogopwe.
Nani na nani ambao waweze kuingia wavuni sasa ambao unatamani waweze kufunga?
Mimi naanzia na Mayele, ninaanzia na Azizi, lazima apate goli moja, namwombea. Mayele namwombea apate goli 2. Goli la 4 naombea Shabani Juma, maana anazungusha sana kuleta krosi, hata sina tushawishi. Na wakizembea Yanga tunamchukua Simba.
Kuna taarifa ambazo zinasema Fei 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 anahitajika upande wa pili. Hizi zina ukweli wowote?
Hizi taarifa hazina ukweli wowote, maana ukweli wote ni kudhibitisha kwamba tumedhibitisha ni hivi, lakini YouTube na vitu vingine ni kama vile ni wafanyabiashara wanafanya hivyo wapate kitu fulani huko kodela kitu fulani, kwa sababu kitu kuonekana ni kweli, kidhibitisho kama ni kweli.
Sawa sawa, nyewe kama mashabiki wa Simba pia ni wanachama, unadhani kwa Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji ambao kwa namna moja kwa namna nyingine wakiweza kupatiwa fursa kwenda Simba wanaweza kuongeza kitu chochote kitu, na pia hawa wachezaji ni kina nani ambao huenda hivi sasa mwekezaji Rais wa heshima Mo Dewji anatazama hii interview, huenda unaweza kumshauri kwamba ni mchezaji gani wa Dar es Salaam Young Africans ambao nyewe mkifanikiwa kuinasa saini yake atakwenda kuwasaidia hususan katika mashindano ya kimataifa?
Mimi mchezaji ambao unaona anaweza katusaidia Aziz Ki ni mtu mmojawapo mchezaji tukimpata anaweza katusaidia. Hata Mayele pia niliowataja hao, hata na Shabani Juma akiwepo beki anaweza katusaidia vizuri.
Sawa sawa. Sasa wewe umesema ni kutoka Mpanda eh?
Mimi ni kutoka Mpanda.
Sawa sawa. Sasa tunahitaji uweze kuzungumza na wanampanda kwa lugha ya Kirugha, ya kikabila. Uzungumze kwamba mimi niko Benjamin Mkapa, nimekuja kuwatazama Young Africans, lakini mimi ni mshabiki wa Simba na unawaombea mema Young Africans ili kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa.
Amen. Basi umesema nizungumze kwa Kilugha. Mama Minza nisaka ko timu yako udizengera lotole kinda nako wakilishaga ne maji moto namuwakilishaga dogo kinda nobiza na imani.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.